Ule ugeni ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, hasa mashabiki wa klabu ya Simba, tayari umeweza kuwasili jijini Dar es Salaam. Hapa ugeni ambao unauzungumzia ni jopo la watumishi wa FIFA, lakini pia na rais wa FIFA. Hapa namzungumzia Gianni Infantino, rais wa shirikisho la soka duniani FIFA. Tayari ameshaweza kuwasili jijini Dar es Salaam na ameweza kupokewa na rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Wallace Karia, ambapo amekwenda kumpokea Rais Gianni Infantino. Hivyo tayari wapo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuizindua michuano mipya ya African Football League ambayo itafanyika siku ya tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na ikumbukwe tu ya kwamba wakati wameweza kufika usiku wa jana, ndipo ambapo Al Ahly na wenyewe waliweza kufika, kwa maana kwamba rais wa FIFA pamoja na klabu ya Al Ahly wameweza kufika pamoja nchini Tanzania, na Tanzania tayari imeshaweza kupata ugeni mzito kweli kweli kutoka katika shirikisho la soka duniani FIFA, ambapo ripoti zinaeleza kwamba FIFA imekuja na watumishi wengi kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuizindua michuano hii mipya ambayo kwa mara ya kwanza kabisa inafanyika nchini Tanzania, lakini pia ndiyo kwa mara ya kwanza kabisa inafanyika barani Afrika. Hivyo ni jambo jema Tanzania kuweza kujivunia kuwa ni wazinduzi wa michuano hii mipya, na klabu ya Simba itaweza kumenyana na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambalo limeweza kufanyiwa marekebisho ya kutosha kuelekea mchezo huo, ambapo mchezo huo unakwenda kutazamwa na watu wakubwa barani Afrika, lakini pia na nje ya bara la Afrika. Mzee Arsene Wenger atakuwepo nchini Tanzania kuitazama Simba ikimenyana dhidi ya Al Ahly. Unaona Simba ataweza kuibuka na ushindi? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments.